Na hiyo ndio Simba, hatuogopi moto, sembuse maji. Kwa hiyo msijisikie unyonge, tuko pamoja. Mheshimiwa Diwani, ndugu yangu Christopher Kabarika, mlezi wa tawi hili, mwenyekiti wa tawi hili, katibu, wanachama na mashabiki wote wa Simba Sports ambao mmehudhuria hapa kwenye uzinduzi wa tawi hili la Simba Magari Mapya Azimio, niseme pia kwamba assalamu alaikum. Ubaya ubaya, wana Simba, wana Simba, hii tunavuka, hii tunavuka. Ndugu zangu wana Azimio, kwa heshima na taadhima, kabla sijaanza kuzungumza yale ambayo nimekusudia kuwaambia, nipende kutambua uwepo wa wanachama nguli, wanachama waandamizi kutoka Simba Sports Club ambao wanatengeneza umoja wa kina mama wa Simba Sports, ambao na wenyewe wamekuja kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa tawi hili la magari mapya. Na kwa mantiki hiyo basi, kutokana na umuhimu wao ndani ya klabu yetu, ni waombe wanachama wa Azimio, wanachama wa Magari Mapya Azimio, tuwape dakika chache na wenyewe wazungumze kuelekea katika mchezo huu, mchezo wa kesho, tupate nasaha zao, tupate baraka zao kuelekea mchezo huo, na watuambie tuna wao wamejiandaaje kama kina mama kutuvusha, kututoa kwenye robo fainali, kutupeleka kwenye nusu fainali. Na kwa kuanza basi, tuanze na dada Shilei ambaye yeye ataanza kuzungumza. Baada hapo atakuja dada Aisha Dimani na wa mwisho atakuwa ni Bibi Simba Arafa Mofu. Baada hapo nitakuja kumalizia mwenyewe na shughuli yetu itakuwa imefikia tamati. Si mmeniruhusu niwaruhusu? Asanteni sana.
Ndio wananchi, si ndio wanatuongoza, ndio kina mama zetu. Sasa wewe mama mshongoshongo kama wewe mzungu, tusitoboe, tunavuka. Ila kusahau wakati mama anasogea nyuma ya waandishi wa habari, tiketi zipo, nunua tiketi yako, nunua tiketi yako, nenda kwenye gari ya matangazo, tiketi zipo. Pia jezi ni shilingi 10,000. Karibu mama, endelea kumulika tupe sasa.
Simba! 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 Ubaya! Ubaya! Hii
Tunavuka,
tunavuka kweli.
tunavuka.
Nawashukuru sana wana magari mapya hapa Azimio kwa kutupokea sisi kina mama wa Simba. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana siku ya leo, siku adhimu, siku muhimu sana katika mustakabali wa soka yetu ya nchini Tanzania. Ndugu zangu wana Simba, popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na duniani kote kwa ujumla, leo ni siku kubwa sana. Leo ni siku kubwa sana kwa Simba yetu kuelekea kesho tarehe 9 mwezi wa 4 2025 kwenye mechi yetu kubwa ya robo fainali ya shirikisho barani Afrika. Vile vile ni siku kubwa katika historia ya mpira wa nchi yetu.
Sisi kama Simba Sports Club tumekuwa ni timu pekee kwa miaka 6 mfululizo, misimu 6 tumekuwa na consistency ya kufika katika robo finali. Ni timu pekee ambayo kwa sasa tunaiwakilisha na kuipeperusha vema bendera ya nchi yetu. Kama mnavyofahamu, kiongozi wetu, jemedari wetu, mama yetu kipenzi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa kama mwanamichezo namba 1 amekuwa akisapoti michezo katika nchi yetu. Hivyo basi na sisi kina mama, kina dada, wadogo zetu wa kike kote nchini Tanzania tunawaomba kesho tukaujaze uwanja wa Mkapa ili tuweze kuwapa nguvu wapambanaji wetu, wachezaji wetu waweze kupata moral ya kuweza kutupa ushindi na kutuwezesha kuvuka kutoka robo finali kuelekea nusu finali. Naomba sana wana Simba, kama ilivyo kauli mbiu yetu ya Simba nguvu moja, basi nawaomba tukaionyeshe Simba nguvu moja kwa vitendo na sio kwa maneno. Ndugu zangu wana Simba, mechi hii ni ya kihistoria. Nawaomba wote twende tukatengeneze historia hii kwa pamoja. Hakuna mwana Simba yoyote ambaye anatakiwa kubaki nyumbani. Wanasimba wote twendeni tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, huku tukiwashangilia wachezaji wetu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 bila kujali tunashambuliwa ama tunashambulia. Tutakapowashangilia wachezaji wetu kwa moyo mmoja toka dakika ya kwanza mpaka kipenga kinapomalizika, wachezaji watakuwa na deni, wataona kweli wanachama na wapenzi wa Simba wamejitoa, na sisi tunatakiwa tuwalipie majasho yao na muda wao na kila kitu chao. Kama mnavyofahamu, wanasimba wengi wametoka nje ya mikoa ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawaomba wote kama wenzetu waliotoka mikoani wameweza kuja kusupport wachezaji wetu, kwa nini sisi wana Dar es Salaam tushindwe? Kwa hiyo kesho tunawaomba wote tujitokeze, tukaujaze uwanja, tukatoe jasho letu kwa ajili ya wachezaji wetu. Namalizia kwa kusema hii tunavuka. Simba moja.
Nguvu moja. Asante mama. Sauti ya pesa huyu mama akazungumza, anakuambia hii tunavuka. Wakati anakuja mama mwingine, niwakumbushe, nyuma ya waandishi wa habari, nunua tiketi yako au nenda kwenye gari ya matangazo. Asante wazee wa makoti.
Asalamu alaikum. Simba,
Moja, nguvu moja, tunavuka.
Simba hii. Asante sana wanachama, nashukuru. Mimi sina mengi ya kuongea, mengi kaongea dada, bali nawaomba wanachama wa Simba mkate tiketi, mje uwanjani, muwe sehemu moja ya kuweka historia ya kuingia nusu fainali. La pili, nawaomba wanachama wenzangu, tunapokwenda pale uwanjani, Waarabu tunajua ni watu wa fujo, na sisi ni watu waungwana. Kwa hiyo nawaomba wanachama wa Simba tuwe watulivu, sisi tushangilie, twende tukaone tunavyoingia nusu fainali, tushangaze umma wa Tanzania, hasa kwa wale wapinzani wetu wasiotutakia mema. Simba
Ndugu moja
hii,
tunavuka
asanteni sana.
huyu ndio mama Aisha Mwalimu ana klabu yetu.
Wewe bibi Simba, bibi Simba, jamani bibi Simba, haya bibi Simba, haya we bibi anatipa, mama anatipa, bibi Simba anatipa, wacheza vimba vimba, kucheza na Simba.
Simba, sijasikia upande wa huko. Simba, nataka hadi wale majirani zetu pale wasikie. Simba, asanteni sana. Awali ya yote, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa leo katika tawi hili la magari mapya. Kwanza hongereni sana kwa uzinduzi wenu, lakini pia niwashukuru sana waandishi wa habari, wanachama wa Simba Sports Club, viongozi wote, wanahamasa wetu mliohudhuria hapa. Kwa kweli kitendo hiki ni ishara kubwa ya kesho tunavuka.
Tunavuka,
Hii na hizi ndio habari zetu wana Simba. Sisi hatunaga jambo dogo. Sisi mambo yetu huwa tunaonesha kwa vitendo, na kama vitendo hivi vilivyotokea, na hivyo tunahamasishana kama walivyopita kusema wenzangu kwamba tukate tiketi kwa wingi ili tukaujaze uwanja, na sio kuujaza uwanja, kuwatoa Waarabu. Kesho tunawang'oa. Sisi akina mama tumejipanga, tuna wiki mbili sasa katika harakati za kumuomba Mwenyezi Mungu ili kesho tuvuke, tuwang'oe Waarabu. Wakina mama hao mnaowaona, tunakesha siku zote hizi. Sasa hivi tuna wiki ya pili kama mnavyotuona. Jana tumekula sikukuu ya sita, leo tunaendelea na mfungo. Simba kuiombea timu yetu ili kesho tuwang'oe Waarabu. Hii tunavuka kweli, tunawathibitishia.
Tunavuka.
Na ili tuvuke kwa hamasa zote, kateni tiketi twende tukaujaze uwanja. Baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru sana wana Simba waliojitokeza hapa, na Mwenyezi Mungu awajalie kesho tuamke salama, tufike uwanjani kama alivyotangulia mwenzangu kusema, wale watu wana vurugu, na kama wana vurugu wataanzisha wale majirani zetu, tusifuatishe. Kesho matawi yote, angalia wanachama wenu, angalieni wanaspoti wenzetu ambao wataingia uwanjani. Mtu ukimuona ameshika chupa anataka kurusha kwenye uwanja, kamata mkono wake, weka chini. Sijui tunaelewana? Mtu wowote anayetaka kututoa kwenye mchezo kwa njia yoyote, akishika vile vitu vya kuwashawasha moto, kamata mkono wake, weka chini. Tunataka amani na utulivu kwenye mechi ya kesho ili tuvuke salama. Hii tunavuka. Naomba kuwasilisha. Asanteni sana na wapenda wote, karibuni kesho Uwanja wa Taifa.
Simba umenena, ujumbe umefika, bibi Simba umenena.